Ya maisha yanayoongozwa na imani. Eneo mojawapo nilikuwa nalizungumza hapa, maisha ya ibada na huduma. Maisha ya ibada na huduma. Sema maisha ya ibada na huduma. Sema maisha ya ibada na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano Jipya, watu wa Mungu, maisha ya Mkristo hayaishi kwenye kuamini tu kwamba ninamwamini Yesu amekaa moyoni mwangu. Maisha ya Mkristo hayaishi kwenye kuamini tu kwamba ninamwamini Yesu amekaa moyoni mwangu. Yanajumuisha ibada ya kweli. Hebu sema ibada ya kweli. Na ibada ya kweli kwenye Agano Jipya inaanzia ndani ya roho ya mtu. Yanajumuisha ibada ya kweli. Sasa hayaishi kwenye kujumuisha ibada ya kweli, yanajumuisha ibada ya kweli na kuwahudumia wengine. Wengine. Yanajumuisha ibada ya kweli na kuwahudumia wengine. Kwamba usiishie kusema tu ninamwamini Yesu, Yesu ananipenda, lakini unawahudumiaje wengine? Ndio maisha ya Mkristo. Na pendo la Mungu linafunuliwa kwenye kuwahudumia wengine, sio kujiwaza wewe tu. Na pendo letu ambalo tunalo katika Kristo linafunuliwa kwenye kuwahudumia wengine. Na miujiza ya watu wengi nyinyi hapa ipo tu kwenye kumpenda mtu mwingine na kumtendea. Kuna vitu unaweza ukafikiri ni vidogo sana, lakini kumbe unapovifanya kwa imani ni ibada kabisa mbele za Mungu. Unamhudumia. Sasa nyingine sisi wa Kristo, hata mwenzako akikushirikisha napitia hali ngumu, wewe unachukulia tu kawaida, kwa sababu wewe kwa saa hiyo kwenye hiyo hali haupitii. Lakini maisha ya imani tulionayo, imani inatakiwa ikuongoze kwenye ibada ya kweli, ikuongoze kwenye kuhudumia wengine. Yaani kuna kitu unakipata wewe, sikia mzigo wa kuona hata watu wawili wanaguswa na maisha yako kwa kuwahudumia, wamuone Mungu kupitia wewe. Wengine sio kwamba hata wanahitaji fedha, wanahitaji maneno tu ya kutiwa moyo. Wanahitaji neno tu la kuambiwa kwamba usikate tamaa ndugu yangu, Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini. Lakini sasa badala ya kutumia vinywa vyetu kuwabariki wengine na kuwatia moyo, tunatumia yamkini vinywa vyetu kuwaua wengine, kushusha utu wao na kuvuruga kabisa, na saa nyingine kuwasema vibaya. Mungu hakutuokoa ili tuwe hivyo, ametuokoa ili tuwe sababu ya watu wengine kumfurahia Mungu aliye. Kwa Biblia yako, maisha ya ibada na huduma 12, Warumi 12. Na ili narudia tena, Roho Mtakatifu ananihimiza nisikilize mtu wa Mungu. Kuna watu ambao miujiza yenu iko kwenye kuwahudumia wengine. Na hata kama ni muombaji, usijiombee sana wewe, ombea wengine. Usiombee tu watoto wako, ombea na watoto wa wengine. Usiwakasirikie watu kwa kuwa wamekukosea. Tafakari mara zote kwamba kama wewe ungefanya kosa, ungependa ufanyiwe nini? Mtu akikukosea hautashusha heshima yake. Kama yuko chini yako unaweza kumkemea ukamwonya, lakini bado huondoi heshima yake na nafasi yake. Na huo ndio moyo wa Mungu, kuwahudumia wengine.
Tunamtumikia Mungu kupitia kuwahudumia wengine. Wazungu wanasema we serve God through serving others. Tunamtumikia Mungu kupitia kuwahudumia wengine. Na huu ndio wito wetu wa watoto wa Mungu. Warumi 12 ule mstari wa 6. Warumi 12 mstari wa 6. Basi kwa kuwa karama, tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa. Ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Umeona alivyovizungumza? Tunazo karama za aina mbalimbali. Hapa anatuonyesha mpaka kuna karama. Ukiwa unasoma theolojia, hizi zinaitwa foundational gifts. Ziko karama nyingi. Ukienda kwenye Wakorinto utakuta kuna karama, lakini ukiwa unasoma theolojia hizi zinaitwa foundational gifts au motivation gifts. Yaani katika huduma yoyote na kipawa chochote ulicho nacho, karama hizi unatakiwa uzizingatie. Na ukisoma anasema kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, lile neno unabii aliyozungumza pale hana maana ya kutoa unabii kwamba ninaona Mungu ananionyesha miaka ijayo. Unabii aliyosema pale ni kuhutubu. Kuhutubu maana yake kuambia wengine kile Mungu amesema kwenye neno lake. Hiyo tunaita forthtelling prophecy. Forthtelling prophecy ndio iko nyingi kwenye Agano Jipya. Una confirm kile Mungu alichosema kwenye neno. Unawaambia watu neno la Mungu linasema. Unaposema vile, lugha waliotumia hapa wanasema unabii. Maana yake una proclaim the truth. Unatangaza kweli. Unahutubu kwa lugha nyingine ya Kiswahili. Sio unasema, mtu mwingine akisema hapa unabii anafikiri ni ile huduma ya kinabii ya kusema Mungu amenionyesha, ameniletea neno la kinabii kwenye ulimwengu wa roho, mwaka ujao na miaka kadhaa ijayo itakuwa. Unabii anaosema hapa ni kuhutubu. Unabii anaosema hapa ni kama vile mwalimu anavyofundisha au kuhubiri Injili. Unawaambia watu neno la Mungu linasema, sio maneno yako yanasema. Ukisikia mtu anasema neno la Mungu linasema, manake ana proclaim the truth, anatangaza kweli, maana yake anahutubu, maana yake anatoa unabii, lakini unabii anaotoa unaitwa forthtelling. Amen, amen. Kama mmenielewa nipungie mkono wako namna hiyo. Sasa anasema unapofanya hivyo, fanya kwa imani. Kwa kuwa umepewa kwa kadri ya neema, pia fanya kwa kadri ya imani. Fanya kwa imani. Maana yake imani inatakiwa ikuongoze kwenye masuala ya kiibada na masuala ya kihuduma. Sasa kuna miujiza mingi sana ambayo tumeizuia kwa sababu imani haituongozi kwenye kuwahudumia watu. Tunajiwaza sisi, tumekuwa wabinafsi, tumekosa ibada ya kweli. Hapa anasema kwa kadri ya imani mna karama zilizo nyingi, karama za kukirimu, karama za kuonya. Unaonya kwa imani. Saa nyingine unawaonya watu ambao unawapenda, alafu unajua kabisa huyu mtu akikwazika kazi haitaenda, lakini kwa sababu unayo imani unasema nitamuonya kwa sababu nisipomuonya itakuwaje? Na unajua maonyo yoyote, kama mtu anao moyo, lazima yatakuumiza mengine, lakini ndio yanakusaidia.
Lakini usipokuwa na imani utaogopa kuonya. Nikutana na rafiki yangu mmoja, ni mtumishi wa Mungu, akasema mwalimu, akasema mimi saa nyingine naogopa. Anasema sawa. Nikamwambia mwanatimu wako mmoja hivi amekaja. Akasema mwalimu, mimi naogopa saa nyingine hata kuongea nao, kuwaonya, kwa sababu nikimuonya wanatimu wenyewe ni wachache, wanaweza wakakimbia wote na huduma ziko nyingi, wakaenda kwenye huduma zingine. Nikamwambia kwani hao watu ni watu wako, ni watu wa Mungu? Kwa sababu usipomuonya leo ukamwambia iliyo kweli, akiharibika utakuja kuulizwa wewe, huyu rafiki yako, ndugu yako. Sisi ni ndugu wa damu, na damu iliyotufanya kuwa ndugu ni damu ya Yesu Kristo. Usipomuonya ndugu yako, damu yake itadaiwa mikononi mwako. Kwa nini hukumwambia? Nikasema jifunze kuwaonya, hata kama mwingine atakimbia, ataenda kokote huko, lakini yakimkuta ya kumkuta, aje aseme, lakini mwalimu aliwahi kunionya, tena alinikemea akiwa amenyooka hivi. Kanisa saizi linaharibika na watu wanaogopa kuonyana na kukemeana. Mwingine anasema nikikemea Wakristo watahama kanisa. Basi hawakuwa Wakristo. Sababu neno la Mungu inasema mwache. Na ndio maana unapokuhudumiana na watu, kuwahudumia watu kunahitaji imani. Watu wa Mungu lazima uwe na imani. Andorobosha. Kuna mtu amenielewa? Kama umenielewa sema amen. Na imani inayokuongoza kwenye masuala ya ibada na kuhudumia wengine. Wagalatia 5 lazima iwe na sifa hii. Wagalatia 5 ule mstari wa 6, namalizia hapo. Maana katika Kristo Yesu kutailiwa hakufai neno, wala kutokutailiwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Kwa hiyo imani inayokuongoza kwenye masuala ya ibada inatakiwa itende kazi kwa upendo. Itende kazi unapohudumia wengine, imani yako hii inatakiwa itende kazi kwa upendo. Ikitenda kazi kwa upendo, hautabagua watu. Simama kwa miguu yako. Hebu tuambiane ukweli. Wewe ungekuwa mjane wa Sarepta, ungempokea Elia? Tazama, uliza jirani yako, ungempokea Elia? Yaani wewe ndio ungekuwa mjane wa Sarepta pale, ungempokea Elia? Sasa hivi unaweza kusema ningejitahidi mwalimu. Umebakia na unga ambao ukila na wewe na mtoto, tena unatosha wewe na mtoto wako mle, alafu mfanye nini? Msubirie kufa, kwa sababu mmeshaona wengine wanakufa. Alafu anatokea nabii anaitwa Elia, anakwambia Mungu amenituma kwako. Huo unga mliotakiwa kula wewe na mtoto wako msubirie kufa, nipikie mimi kwanza. Alafu ndipo upikie mtoto wako. Ungefanyeje? Hebu fikiria sasa kwa akili ya kawaida, ungefanyeje? Ungesikia mtu anakwambia hata Biblia inasema hivi, hutaki kumpenda mwingine kuliko unavyojipenda wewe. Kwa sababu imesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo manake inasema niipende nafsi yangu kwanza, nikijua naipenda ndipo nimpende na mwingine. Lazima zingekuja hizo tafsiri. Lakini imani ni mwitikio wa utii, bila kujali unapitia mazingira gani. Jifunze haya ukiwa kanisani. Na tunapozungumza ibada, ndani yake kuna utoaji, ndani yake kuna kusifu, ndani yake kuna maombi. Vyote hivyo vinatakiwa vifanyike kwa kuongozwa na imani. Ndio maana Biblia inasema ukimwendea Mungu uamini kwamba Mungu yupo. Ndio maana hatuoni saa nyingine matokeo kwenye ibada zetu, kwa sababu hatunaenda kikawaida. Na saa nyingine tunasingizia ibada zetu zimepoa. Hazijawahi kupoa, sisi ndio tumepoa. Wangapi wananielewa ninachosema? Ibada haijawahi poa, sisi ndio ambao tumepoa.
Kwa hiyo Mungu akupe neema, na ninakuombea neema katika jina la Yesu, kwamba kwenye eneo hili la maisha yako ya ibada na kuhudumia wengine, uongozwe na imani. Usiongozwe na vitu vingine, ongozwa na imani ndani ya moyo wako. Mungu atakukumbuka. Ibada imesaidia wengi sana. Kasome maandiko utagundua watu wote waliokuwa watu wa ibada waliacha alama kubwa sana kwa vizazi vyao. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Kama unaelewa sema amen. Kama unaelewa sema amen. Nataka tuombe maombi haya, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha ili pia. Kuna watu ambao ili mvuke mahali mnahitaji Mungu awaletee watu sahihi. Na kanuni mojawapo ya Mungu kukuletea watu sahihi, omba neema ya Mungu ikutengeneze uwe mtu sahihi kwa watu wengine. Ukiagusa maisha ya watu wengine, Mungu atainua watu wa kugusa maisha yako. Ay, ay, ay. Tazame jirani yako, mwambie kuna maeneo. Muangalie usoni. Nimesema mtazame usoni. Mwambie kuna maeneo ili uweze kuvuka, Mungu atakuletea watu walio sahihi. Lakini kanuni ya ufalme ni hii hapa. Ili Mungu akuletee watu walio sahihi, omba neema ya Mungu itakayokufanya wewe uwe sahihi kwa watu wengine. Kwa lugha rahisi, uwe mtu unayegusa maisha ya watu wengine, na Mungu pia atainua watu watakayoyagusa maisha yako. Kama umeelewa sema amen. Mwingine anasema, mwalimu umetoa wapi? Nimetoa hapa. Usihukumu wengine, usije ukahukumiwa. Umesoma hilo andiko? Alafu inasema hivi, mkiwapa watu vitu na ninyi mtapokea vitu mikononi kwa watu vikijaa na kufanya nini? Na kusukwasukwa. Maana yake usipowapa haupokei. Usipogusa maisha ya wengine kiroho, kuna watu hawatagusa maisha yako kiroho. Usipogusa maisha ya wengine kiuchumi, kuna watu hawatagusa maisha yako kiuchumi. Usipowahurumia wengine, umezuia pia huruma za wengine kwako. Mungu atusaidie. Inua mikono yako juu. Nataka uombe mbele za Mungu. Mwalimu, kwa nini umeongea hivi? Nasikia vitu vingi Roho Mtakatifu akinihimiza humu ndani. Tunapoenda kipindi kingine cha mwaka, Mungu akupe neema, akupe neema. Ongozwa kwa imani kwenye ibada na kuhudumia wengine. Mwambie Mungu nisaidie. Inawezekana Mungu alileta watu kwenye maisha yako, lakini hukuwahudumia, na huo mlango ambao Mungu alitaka ainue watu wengine wakuhudumie ukafungwa. Kuwa baraka kwa wengine na wengine watakuwa baraka kwenye maisha yako. Fuatana na mimi maombi haya. E Mungu uliye hai, nataka upaze sauti yako mtu wa Mungu. Sema, e Mungu uliye hai, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa mafundisho haya. Katika jina la Yesu, wewe umenena nasi, wewe umesema nasi, wewe umesema nasi. Wewe ndiwe Mungu wetu tunayekuamini, uliyetuokoa na ukatuweka duniani ili tukutumikie wewe, ili tukuishie wewe, ili tuishi maisha yaliyo ya kwako. E Mungu uliye hai, asubuhi ya leo tunainua mikono yetu, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea mbele za uso wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba.
Ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya moyo wangu. E Mungu uliye hai, inawezekana kabisa uliwaleta watu karibu na mimi ili nitumie imani kuwahudumia, lakini nilijitetea, lakini sikufanya hivyo, nikasahau, sikuwazuilia wao, ila nilijizuilia mimi. Niliposhindwa kuwahudumia wao, nilizuia msaada wa watu walio sahihi ambao Bwana wangeagusa maisha yangu kiroho, kiuchumi. Asubuhi ya leo niko mbele zako, ninaomba toba, nirehemu e Bwana, nisamehe Bwana kwa namna ambayo sijafanya ibada ile ikupendezayo. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Kuanzia asubuhi ya leo nipe neema, nifinyange tena, nitengeneze tena, niongozwe na imani kwenye masuala ya ibada, katika kuomba, katika kujitoa, katika kuimba.